Ya watu ambao wametoka na ng'ombe 10 ambao wametolewa hapa na chinja wote kwa pamoja kwa ajili ya kanisa hili liachwe huru liwe mahali pa kufanyia ibada zenye kuwafungua maelfu, kwa ajili ya kila mtu mmoja mmoja wa KOG na familia yake aachiwe huru kwa ajili ya kufanikiwa kiuchumi, kifamilia, kiafya. Hii sadaka ya kuteketezwa tunaitoa mbele yako Mungu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. 15 Mwanzo mstari wa 8.
Neno la Mungu linasema hivi, akasema, "Ee Bwana Mungu,
Ibrahim akamwambia Mungu, Bwana Mungu,
nipataje kujua ya kwamba nitairithi?"
nitapataje kujua kwamba mimi nitarithi zile baraka zote umeniahidi? Nipataje kujua kwamba nitapata yale yote umeniambia? Nitapona, nitapata watoto, nitapata utajiri, nitapata nchi ile ahadi, nitajuaje?
Akamwambia,
Mungu akamjibu mtu wake akamwambia,
unipatie ndama wa miaka 3
kama unataka kujua kwamba nitafikisha hizo ahadi, nipatie ndama moja wa miaka 3,
na mbuzi mke wa miaka 3
niletee pia mbuzi jike wa miaka 3,
na kondoo mume wa miaka 3
niletee kondoo dume wa miaka 3. Maana makondoo hao kama wana laki mbili, laki tatu, laki ngapi huko.
na hua na mwana njiwa.
Niletee na njiwa, huwa ni yule mkubwa na mtoto wake. Leta vitu vyote. Ndio maana nilikufundisha siku ile level za sadaka ya kwamba kuna kuanzia ng'ombe, kondoo, mbuzi, kuku, njiwa. Kupakulia mtu ambaye unamzuia asikule karoti, alafu bado umemwekea chakula kwenye karoti. Kwa nini umwekee mtu kitu ambacho hutaki akile? Kwa nini waandishi wa Biblia mmetuwekea haya maandiko kwenye Biblia ambayo Biblia inakudirect tutoe, tuchinje, tuabudu, kama mitume na manabii walivyofanya. Lakini leo hii mnakuwa na ukakasi kwenye kufanya au kufuata. Alafu hawa wako namna hii. Ukija kwenye hii Agano la Kale hapa wanasema maandiko mengi sana, sababu Biblia Agano la Kale maandiko kidogo sana wanatumia, wanaacha mengine, sio wanamwachia nani. Kuna sehemu maarufu sana Agano la Kale ambayo hawajaacha mpaka leo, na iko mwisho kule. Maana yake kwa ingekuwa Agano la Kale haitumiki, maana yake wasingethubutu kutufundishia watoto wetu haya maandiko wala ndugu zetu. Lakini kwa sababu wanachukua maandiko na ni ya muhimu kwenye Biblia, na Yesu naye alinukuu kwenye Biblia kwa wakati wake, tunayatumia na inaonyesha kwamba Torati inatumika. Yaani Mwanzo 1:1 haitumikaje? Si mnahubiri Mwanzo 1:1?
Inatumika.
Sasa ipi ya zamani? Mwanzo 1:1 ambayo ndio mwanzo wa Biblia, na kuja mpaka mambo ya Walawi na Hesabu ambayo inasema tutoe sadaka gemani za kuchinja sadaka. Ipi ya zamani?
Mwanzo.
Hamjui Biblia? Ipi ya zamani?
Ni Mwanzo.
Mbona mnatumia Mwanzo mnaacha katikati?
Mwanzo.
Hawa watu jamani. Hapa Mungu haiwezi kuwa mwananchi. Na nchi kwa na utukufu. Na Roho Bwana akatenda juu ya uso wa maji. Mwanzo 1:1. Wakija Mwanzo yote wanapita wanagusa gusa sehemu za kina Nuhu. Wakipita pale wanakuja kwenye mambo ya Ibrahim 12 pale mwanzo, wanaacha Biblia. Wanakwenda tena sehemu nyingine, wanagusa maeneo mengine kwenye Kutoka. Sehemu ambayo wanakuja kugusa kwenye Kutoka ni amri 10. Amri Na ukimuuliza mtoto yoyote hapa amefundishwa.
10.
Na iko Mwanzo. Lakini kuchinja pale no, anakuletea swali. Wewe ningekutana na askofu yoyote. Nataka nimjibu sasa, nakujibu Biblia lakini nitaongeza, nitajiongeza jibu. Yaani jibu nitakalokupa nitakupa linaandikwa, alafu nitakuongezea la kwangu.
Oh yes.
Mwambie wewe jiongeze saa nyingine.
Jiongeze saa ingine.
Mnatuchosha na mnatutoshea watu, mnatupotoshea watu. Amri ya kwanza amri hata Mungu usiwe
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
alafu inaenda mpaka ya mwisho. Mnafundishwa Sunday school. Iko kwenye Agano Jipya. Si iko Agano la Kale?
Ndio.
Sasa mbona mnakula hiyo sehemu ya Agano la Kale mnaacha sehemu nyingi tu ya Agano la Kale?
Ujanja ujanja.
Acheni ujanja, msiletee. Nataka nioshe. Ndio maana leo tutanyoosha mchana. Leo tutanyoosha mchana. Tutatoa sacrifice yetu. Upende usipende, uringe usiringe, utake usitake, ufurahi usifurahi. Nimesimama kama nabii na kama kuhani hapa mbele ya madhabahu, niko na watu wangu na wengine ambao wataona ibada hii dunia nzima watafuata njia hii. Watatoa sadaka zao kila mahali.
Sisi.
Ya kuhifadhiwa. Watu waachie hilo jipya basi. Lakini wameng'ang'aniza zote. Biblia. Huyo huyo anang'ang'aniza lakini hataki tumike vitu vingine. Alafu unajua anakupa yale magumu. Anasema usitamani. Wale anatamani tangu asubuhi. Anakuangushia hivi. Lakini ukitoa sadaka baba wewe usitoe. Maana ukitoa ni dawa. Usikunywe hiyo dawa. Yesu oye.
Oye.
Yesu oye.
Oye.
Sasa nisomee pale mahali pa mwisho. Mambo ya Lawi 1:1. Au tunaenda usome kinagaubaga maana namalizia pale ili tuanze kazi. Lakini nimesema hivi. Kuanzia leo tunapotoa sadaka ya kuchinja hapo madhabahuni, historia ya maisha yako inaenda kubadilika. Hata kama wewe hautaki hata ibadilike, maana kutakuwa leo itakubadilikia huko mbeleni kwa jina la Yesu Kristo. Historia ya maisha yako itaenda kubadilika.
Oh, yes, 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 yes.
Wanakunyima kutoa sadaka za dhabihu ili maadui zako watoe wao. Na wanapokutolea wao kila siku unadhoofika. Ngoja leo tuvunje ile hali ambayo imetengenezea muda mrefu. Leo tunavunja hizo madhabahu zao, tunazibomoa. Lazima watoto wetu wawe imara, mama zetu wawe imara, biashara iwe imara, wawe na uchumi mzuri, wawe na maisha mazuri, wawe na nyumba nzuri, wawe na ndoa nzuri, wawe na elimu nzuri. Soma pale tuone.
Anasema hivi, Bwana akamwita Musa
Mungu akamwita Nabii Musa.
na kusema naye kutoka katika hema ya kukutania,
Akamwambia hema kama inakutania.
akamwambia, nena na wana wa Israeli waambie, mtu wa kwenu atakapomtolea Bwana.
Akamwambiaje? Ongea na watu wako. Waambie mtu wa kwenu.